Amen. Namba 5 jana tuliishia, si ndio? Andika namba 6. Namba 6. Namba 6. Namba 6. Jana tuliishia namba 5. Andika sasa leo namba 6. Namba 6. Amina. Namba 6. Ili upande viwango vingine kati ya msingi ambao utakusababisha sana ukaenda viwango vingine. Ambatana sana na watu sahihi. Ambatana sana na watu sahihi. Ambatana na watu, ambatana na watu sahihi. Amina. Ambatana na watu sahihi. Ya sita hiyo. Ili uweze kupokea viwango vya kiungu ni lazima uambatane na watu sahihi. Kuambatana na watu sahihi. Maana yake kama kuna watu sahihi, kuna watu ambao si sahihi pia kwenye maisha yako. Amina. Kama kuna watu sahihi, kuna ambao pia si sahihi kwenye maisha yako. Ambatana sana na watu ambao ni sahihi. Amen. Watu sahihi watakupa viwango, watakupelekea kwenye hatima yako. Watu sahihi watakufanya ufike kwenye malengo yako. Watu sahihi watakusababisha utoke mahali ulipo uende mahala pengine penye baraka zako. Watu sahihi ambao unaambatana nao watakufanya uende level nyingine, viwango vingine. Nini hao? Watu sahihi. Watu sahihi watakupa hatua ama wakakuongezea mwendo. Watu sahihi wanaweza wakakupa hatua ama wakakuongezea mwendo. Watu sahihi wanaweza wakakuinua mahali ulipokuwepo na ukaenda mahala pako pa utukufu. Watu sahihi wanaweza wakakupeleka standard nyingine ya maisha. Hao ni watu gani? Watu sahihi. So ili niweze kupokea viwango vya kiungu na kubadilishiwa viwango, ni lazima niamue kutembea na watu sahihi. Siwezi kupokea ama kubadilishiwa viwango kama nitaendelea kuambatana na watu ambao si sahihi kwenye maisha yangu. Haleluya. Ambatana na watu sahihi ili niweze sasa kwenda viwango vingine, ni lazima nitembee na watu sahihi. Ili nisiharibikiwe ndani ya mwaka 2025, ni lazima nichague, kwa sababu mimi ni mwamuzi wa maisha yangu. Ni lazima niwe makini na marafiki ninaoambatana nao, watu ambao natembea nao, marafiki ambao nawashirikisha mipango yangu, watu ambao naambatana nao. Mtu ambaye unaambatana naye ni rahisi akakupandisha ama akakushusha. Amina. Tuko pamoja? Mtu ambaye umemkumbatia, rafiki ambaye umemkumbatia, mtu ambaye unamshirikisha mambo yako usiku na mchana, anahusiana sana na maisha yako. Maisha yako yaendelee ama yasiendelee. Maisha ya mtu ili yaharibike hayahitaji mapepo, hayahitaji mashetani, yanahitaji tu watu ambao huyo mtu amewakumbatia kwenye maisha yake. Kama unanielewa sema amen. Haleluya. Maisha ya mtu ili yaharibike na awe zero kabisa, yanahitaji tu watu ambao amewakaribisha Kwenye maisha yake. Wampe hatua ama wampunguzie nini? Hatua. Wamuongezee mwendo ama wasimuongezee mwendo. Amen. Kwani hujawahi kutana, unakuta mtu akirudi nyuma kanisani, unakuta hata wale aliowaleta na wao wanafanyeje? Mtu mmoja akasusa kuja kanisani kwamba sitaki kwenda kwenye ile kanisa. Amina. Sitaki kwenda kwenye ile kanisa kwa sababu alileta na wengine huku nyuma, na wale wengine kwa sababu walimfuata yeye, maana sio Mungu, na kwa sababu ana ukaribu naye na wanaheshimiana, nini kinachofuata? Na wao wanarudi nyuma. Amina. Na wao wanarudi wapi? Nyuma. Ukiamua kutembea na watu sahihi, wanakupa mwendo. Ukitembea na watu ambao si sahihi, wanakupunguzia mwendo. 2025 ili uweze kuongezewa na kupokea viwango vya kiungu, standard ya kiungu, chagua watu wa kutembea nao, watu unaowasogeza kwenye maisha yako. Chagua ni sifa. Ngoja nikwambie siri hii leo. Amina, nisikilize. Kama wewe kwenye maisha kila mtu ni rafiki yako, wewe safari ya utajiri hujaianza hata sifuri hujafika. Oho. Kama wewe kwenye maisha mfuta ugoro ni rafiki yako, mfuta sonyo ni rafiki yako, mlevi ni rafiki yako, mwizi ni rafiki yako, nani mwingine? Muongo ni rafiki yako, jambazi ni rafiki yako. Wewe hata safari ya kuelekea kwenye hatima ya utajiri bado. Watu uliowasogeza kwenye maisha yako wana mchango mkubwa sana kwenye safari ya mafanikio unayoiendea. Amina yako na njaa. Amen. Watu uliowasogeza kwenye maisha yako wana mchango mkubwa sana kwenye maisha yako. Amen. Ili uambatane na watu sahihi kwenye maisha yako. Ukichagua kuambatana na watu sahihi kwenye maisha yako, maana yake umechagua mafanikio ndani ya mwaka 2025. Haleluya. Kuna mtu alikuwa anaitwa Eli. Amina. Kwenye Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Mzee Eli. Mzee Eli, wakati Hana alipokuwa anaomba kuhusu Samuel, anamtafuta mtoto. Anamtafuta mtoto. Mzee Eli alimwona Hana analia madhabahuni, anagaragara. Wakati Hana anagaragara madhabahuni, Eli hakumwona kama Hana anaomba. Eli alimwona Hana kana kwamba amelewa, na akaenda akamkemea. Kumbuka Eli ni kuhani wa madhabahu, ni kuhani wa nini? Akamfuata Hana akamwambia kwamba utaacha mvinyo wako mpaka lini? Wakati huo Hana anamwambia, Bwana wangu, la hasha, haikuwa mvinyo, ila mjakazi wako anamimina moyo wake mbele za Mungu wake, ili Mungu ajibu haja ya moyo wake. Si kila kuhani unayemwendea na ukampelekea mahitaji yako anakufaa kuyaombea mahitaji yako. Watu sahihi. Amua kutembea na watu sahihi ili Mungu akujibu kwa wakati sahihi. Hatucheleweshwi na mashetani, tunacheleweshwa na watu ambao tuliwavuta kwenye maisha ambao si sahihi. Sahihi. Siri ya mtu yeyote duniani aliyefanikiwa, kila mtu uwezo kumkuta yuko karibu naye.